Sana kutoka kwa THE BORNE KINGZ, ambapo mwezi wa 11 wanatarajia kufanya ibada kubwa sana kwenye parking za magari pale Mlimani City jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo ni A Moment Before the King, of course ndio jina hili kutoka kwao THE BORNE KINGZ. Nimemtafuta mwanafamilia wa THE BORNE KINGZ ambaye anakwenda kwa jina la Eli Joe, tayari kabisa kuweza kutujuza mambo yakoje, maandalizi kuelekea huo mwezi Novemba. Eli Joe.
Yes, kaka Magupa, ni nashukuru kwa hii nafasi kwa kweli. Najua pia tutapata nafasi ya kuja kuzungumza hapo live live juu ya hili tukio, ila kuanzia mwaka 2018 tumekuwa tukifanyaga event ambayo inakwenda kwa jina la Moment Before the King, na hizi event zimekuwa zina impact kubwa sana kwa vijana zaidi, kwa maana unajua tena mziki tunaofanya it's mostly rap music. Kwa hiyo tulianza mwaka 2018 tukafanya nani phase ya kwanza, tukaja phase ya pili ikaja 2019, 2020 ndo ile ikatokea mambo ya nani ya COVID na nini, kwa hiyo tukuweza kufanya. 21 tukafanikiwa kufanya, ya 22 tulikuwa tufanye, lakini pia tuli postpone kwa sababu ya mambo fulani fulani, mipango haikwenda vizuri. Lakini mwaka huu 2023 sasa tunalo jambo hilo hapo la Moment Before the King part, sehemu ya nne ama phase ya nne ambayo tutaifanya pale pale Mlimani City kwenye parking za magari, maana last time tulifanya hapo hapo na Mungu tena ametupa neema ya kufanyia hapo hapo tena this time around. So najua tutapata nafasi ya kulizungumzia hili vizuri sana, lakini ni Novemba tarehe 3, yani mwezi wa 11, tarehe 3 mwezi wa 11 pale Mlimani City kwenye parking za magari pale tutakuwa na jambo ambalo linaitwa Moment Before the King. Usiplani kukosa. Kutakuwa na artist kibao wanaofanya rap music na surprises zitakuwa nyingi tu za kutosha. So nadhani kwa hapo nimeweza kuelezea kwamba tunapoelekea huko mbele pana mengi mazuri. So naamini kana kwamba tutapata time nzuri ya kuja studio live na watu watasikia zaidi kwa information zaidi, lakini tunaomba watu waendelee kutuombea, tuendelee kuombea hiyo siku, tuendelee kuomba kwa ajili ya hiyo event, kwa namna ambavyo Mungu anadili na vijana. Hii generation ya sasa hivi kuna namna ambavyo ina lugha yake ambayo inatakiwa itumike. So hopeful vijana watakwenda kujitokeza kwa wingi na watu watakwenda kumuona Mungu kwa jinsi ya ajabu. So let's get ready for that. Ni tarehe 3 mwezi wa 11, A Moment Before the King pamoja na BORNE KINGZ ama wabeba chapa ya Kristo, kwa sababu BORNE KINGZ ni bearing the mark of the King. Yeah.
A Moment Before the King ndo tukio kubwa linaloenda kufanyika tarehe 3 mwezi wa 11 kwenye parking za magari za Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania. Hao ni THE BORNE KINGZ. Kwa uzuri sana Eli Joe ndo alikuwa anazungumza hapa kuhusiana na tukio zima ambalo linakwenda kufanyika mwezi huo wa 11. Vyema kabisa.